Bana Yohana, mechi imemalizika bwana. Mmepata sare nyumbani, lakini jana wewe mwenyewe uliniambia amwangalie ukubwa wa Ahly anapasuka. Kimekwama nini leo?
Sisi hatujakwama na nilikwambia kweli Al Ahly anapasuka. Sawa, hii kweli nilikwambia na wala sikatai. Ila mpira una matokeo matatu. Sawa. Katika matokeo matatu sisi tumepata matokeo ya sare. Katika kupata matokeo ya sare sisi tunasema hatumsusii mtu na wala hatumsemi mchezaji na wala hatumsemi kiongozi na wala hatumsemi kocha. Sisi tumepoteza kimchezo, sawa. Tunaomba uongozi urudi na wachezaji warudi pamoja na kocha, tukajipange tufate mechi inayofuata.
Lakini baada ya kutoa sare ndio nakumbuka kama kuna matokeo matatu, lakini nikizungumza na wewe unasema tokeo moja tu, ushindi ushindi.
Lazima nilikwambia ushindi na niliuona ushindi, ila mpinzani alikuja na kutaka sare. Kwa bahati mbaya yetu sisi, uzuri wake yeye kapata sare, sisi tumepata suluhu. Na sawa sawa yeye kashangilia, yeye kama akashinda, si kama tumefungwa. Ila sisi nakwambia sijakataa na nilikwambia kwa tutashinda. Sawa. Ila tumecheza mechi mbili shehe, bado mechi nne. Katika mechi nne sawa sawa bado pointi 12. Nakwambia hata ina shehe, Yanga inaenda kucheza robo finali.
Yanga kwa hesabu zipi sasa, za kufikirika au za uhalisia?
Inaenda kucheza robo finali. Sio za kufikirika. Na hii klipu iweke shehe.
Mimi nazitunza.
Sawa, kwa sababu mpira wameona haujahadisiwa. Sawa. Kuna utofauti kati ya sisi na wao.
Wao kina nani? Ahly au nani?
Katika hao Al Ahly na wengine mashangazi zao walikuja, kuna utofauti wao kati sisi na wao. Kuna mmoja anaenda kumpiga nje ndani, hii iweke. Kuna mmoja anaenda kumpiga nje ndani, hii iweke.
Huyo ni nani sasa mbona anapiga nje ndani?
Anofuata.
Medeama ina maana.
Anofuata. Na hii iweke, anofuata anaenda kupiga nje ndani. Kuna mwingine anakuja kukaa kamba hapa tatu. Anakuja kukaa kamba hapa, Yanga anachukua pointi 10 anaenda zake. Nakwambia Yanga anacheza robo finali.
Basi tusiweke mengi. Mimi natunzia hapo hapo. Yanga anakwenda kucheza?
Robo finali. Na sio unaweka mengi ndugu yangu. Kwanza tumsifie Saidi. Kwanza tumsifie Saidi. Injinia akaja kuuleta mpira, kuutoa kwenye uongo kuleta kwenye ukweli.
Uongo?
Kuutoa mpira kwenye uongo kuleta kwenye ukweli. Ila wenzetu bado wanadanganywa.
Kwa nini wanadanganywa unaona?
Ewa. Unaambiwa huyu mchezaji na kati sio mchezaji. Kwa sababu nakwambia hivyo. Sisi hapa leo katika usajili uliofanywa, yao yao anacheza. Sawa. Zidane wa Afrika anacheza. Si ushanielewa? Wachezaji wa Yanga wa kimataifa wote wanacheza. Sasa hapa nikuulize wewe, wenzetu wanacheza?
Wanacheza kina Onana wanacheza mbona?
Onana kacheza, si ndo kacheza leo? Ndo leo kacheza Onana. Pili, nakuja kukuambia lingine. Kuna utofauti kati yetu sisi na wao. Hapa tokeo kwanza kuwahoji watu hapa. Umesikia kuna mtu anakuambia kocha aondoke? Umesikia kuna mtu anakuambia mchezaji hafai? Sisi daima mbele nyuma mwiko. Ukishasema wewe unamsusia kocha aondoke au kiongozi aondoke, akishaondoka timu inabaki kwa nani?
Si nyinyi mashabiki cha kwenu au?
Sasa mashabiki, sasa unavyoambia wale waondoke atakuongoza nani? Ndio maana nakwambia kuna tofauti kati ya sisi na wao. Hersi Said anakuja kwenye nchi hii, kwenye ligi hii. Hersi Said walimwambiaje? Mpira umeingiliwa na muuni. Si unaikumbuka hiyo? Walikuwa wanasema mpira umeingiliwa na muuni. Muuni anaonesha mpira nchi hii. Na muuni leo ndio mwenyekiti wa vilabu Afrika. Kwa hiyo hao wana Simba kesi yao ya Mangungu aondoke, inabidi walete barua Jangwani.
Na wenyewe ni mwenyekiti wao. Asante. Yaani wenyewe mwenyekiti wao pia. Ongezea hapo kaka.
Kwa sababu si ndio mwenyekiti wao wa vilabu Afrika.
Wa Afrika.
Kwa hiyo wao kama wana matatizo inabidi wamfuate Hersi Said barua ile Mangungu hawamtaki.
Maana na wako chini yake.
Ili aachishwe kazi.
Ili aachishwe kazi. Na kuna tofauti kati ya sisi, kocha wa Simba kaja kamuona Fabrice Ngoma kamwiga Zidane wa Afrika nywele, akamuuliza wewe ndio Zouzou?
Kaweka bichi Jujua.
Akasema ah, mimi sio. Kocha akasema hapa sina timu. Sina kwambia, kocha akasema hapa sina timu.
Kwanza kocha Krismasi afiki.
Nakwambia kingine.
Krismasi afiki.
Kuna mtu hapa ananirekodi ananisikiaga. Na niliweka kocha mara kwanza kama kila Krismasi nitampa 20,000. Kwa hiyo zoezi hajafanyika, nakwambia huyo hapa kila Pasaka nitafuteni na ugeni 20,000.
Mimi nitakutafuta.
Na nakwambia tena, alafu pili, kiongozi ukimuona katika mpira kaja, kiongozi ukimuona akavaa pensi au suruali imechanika chanika, wewe usiangalie sio iko chanika, angalia akasoma au hajasoma.